Habari za asubuhi Mama Derrick. Nimeona niweze kukupigia asubuhi asubuhi kabla sijaenda kazini ili tuweze kuweka sawa lile jambo. Vipi umeamkaje nyumbani?
Nzuri tu Baba Jeni, mimi nimeamka salama kabisa, namshukuru Mungu. Pia mimi nimefurahi umefika ili tuweze kuweka mwafaka ile swala. Nisha kama nilivyokuambia yule mama tumeshampata, nimeshamwelekeza kila kitu. Kwa hiyo imebaki tu yeye aweze kuonana na wewe pamoja na Derrick ili muweze kufahamiana zaidi. Maana inahitaji ya kuchunguze chunguze vizuri na wewe pia umchunguze, yani mzoeane, si unaelewa eh? Ili isije ikaleta tatizo hapo baadaye mtakavyokuja. Kwa hiyo sasa inakuwaje? Inabidi sasa mpange lini ambapo mtaonana ili niweze kumjulisha wewe pamoja na Derrick muweze kuonana naye.
Sawa jamani Kidawa, nimeshukuru kwa kweli. Unajua umejitahidi sana katika kuhangaika kufuatilia hili swala. Mimi nilikuwa linaniumiza kichwa sana. Nilikuwa sijui hata pa kuanzia. Ona sasa umeshampata tayari. Imebaki tu na mimi na yeye kuonana. Mimi nashukuru kwa kweli. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Sasa mimi naona hata kesho jioni naweza nikapanga kuonana naye kwa sababu kesho nitatoka kazini mapema. Kwa hiyo kama nikiweza kuonana naye kesho itakuwa vizuri. Wewe mjulishe tu hivyo. Kesho mida ya saa 10 10 mimi nitakuwa nishatoka kazini. Tunaweza tukatafuta sehemu tukakaa tukaongea. Wewe mjulishe, alafu pia utanipa jibu. Pia nitamwambia Derrick atakaporudi shule, maana sasa hivi anawahi kurudi shule, niweze kwenda naye ili pia naye aweze kumzoea, waweze kuulizana maswali mawili matatu, si hivyo?
Basi hakuna shida, kama ni kesho sawa. Kama kwa utatoka mapema basi utanijulisha ili na mimi niweze kumjulisha mapema. Maana hatuwezi tu kumshtua tu haraka haraka kwamba sasa hivi njoo sehemu fulani, hapana. Kwa hiyo itabidi tu nimwambie mapema, kesho ndio itakuwa siku ambayo mtaonana muda fulani aweze kujiandaa. Mimi basi nitamjulisha, hakuna shida kabisa.
Sawa basi Kidawa, acha mimi nielekee kazini nisije nikachelewa, na wewe pia uweze kuendelea na kazi zako nisikusimamishe sana. Haya basi mimi ngoja niende, utanipa feedback kwamba amesemaje huyo mama, sawa?
Basi haina shida, acha nimjulishe sasa hivi ili kama na ratiba zake aweze kuzipanga mapema. Poa basi tutawasiliana jioni atakapokuwa amenipa jibu. Haya basi, kazi njema, na mimi ngoja niendelee na kazi zangu.
Yaani hili swala la Mama Jeni kutaka kuonana na Mama Derrick likiisha, nitakuwa nimepungua kilo kadhaa. Maana, yaani nimeshahangaika sana, stress zimenijaa jamani. Dokta alishaniambia nisiwe na mastress sana. Lakini sasa nafanyaje mimi? Mimi nitafurahi kwa kweli kwa sababu ninaweza nikakaa na amani moyoni. Alafu pia nitakuwa namwambia asiwe anaenda kumtembelea mara kwa mara kwa sababu atakuwa anamsumbua. Labda kama ni pesa aweze tu kumtumia, lakini sio kwenda kumuona. Bila hivyo mambo yatakuwa yataharibika, yatabumburuka siku moja. Anaweza akafanya kama ghafla hivi kwenda kumtembelea, alafu asimkute muhusika, amkute mtu mwingine, kitu ambacho itakuwa cha ajabu sana. Labda inabidi basi hata tudanganye sehemu ya kuishi, aweze kukaa nyumba ingine na sio nyumba ya Kidawa, isije ikawa balaa huko mbele. Mimi naogopa hatari.
Jamani, mbona hili dili linachelewa eti? Mimi natamani lifikie haraka, wanipigie hata simu leo niambie nikaanze kazi. Nimesha kwa sasa na hela huku mtaani hakuna hela eti. 20,000 ni kubwa. Eti 20,000 ni 40,000 kumbe nishasahau. Yaani natamani wanipigie simu waniambie mama, njoo uanze kazi mama wa Kiarusha. Yaani nitakimbia fast kama sina miguu miwili. Nitapoteza hata mguu mmoja eti. Yaani natamani wanipigie tu hata sasa hivi nishachaka huku mtaani. Na niliwadanganya niko bize, kumbe hata sina ubize wowote, nahangaika tu hapa. Wanipigie basi. Wasinicheleweshe cheleweshe eti. Unajua mama wa Kiarusha akishatajua pesa, muda wote anakuwa anaiwaza tu pesa hiyo kichwani eti. Kama hata hajaifikisha mkononi, ashaipangia bajeti zote eti. Usinicheleweshe bana. Sasa baba, mbona huyu mama hatujamkuta? Mimi nilidhani tukifika hapa tunamkuta kashafika tayari, lakini sioni mtu mwingine zaidi ya watoto watoto tu anacheza kule. Sijui atakuwa amefikia wapi, au amekwama sehemu, au haji tena baba.
Mwanangu, usijali kuhusu hilo. Nadhani una shauku kubwa sana ya kumuona huyo ambaye atakayejifanya ni mama yako. Atafika tu muda si mrefu. Nadhani ni sisi ndo ambao tumewahi kidogo, ndio maana kama unaona vile tumekachelewa, ila hapana, sisi ndo tumewahi kufika hapa mwanangu. Anakuja muda si mrefu.
Na kila kitu kitakuwa sawa mwanangu, sawa eh? Usiwe na hofu kabisa, atakuja. Hawezi kukataa kuja. Mi najua watu waliomtafuta ni watu ambao wana akili sana, wameshazungumza naye sana. Kwa hiyo hawezi kuwaangusha. Ala, kumbe ni hivyo baba. Basi mimi nilipatwa na mashaka kidogo, nikadhani labda sisi tumechelewa na yeye pia hajafika, yani labda naye anachelewa. Kumbe sisi tumewahi kufika kabla ya muda baba. Basi sawa, hakuna shida, acha tumsubiri.
Ni kweli mwanangu, inabidi tuwe na subira kidogo, tuweze kumsubiri, sawa? Tusiwe na haraka sana.
Habari mzee, nadhani wewe ndo Mr. Alex eh? Ambaye ndio baba Derrick, si ndio? Kama sijakosea. Mimi ndio mama Mwajuma au mama wa Kiarusha ukisikia. Mimi ndo nitakaye kuwa mama Derrick. Sidhani kama nitakuwa nimekutana na mtu mwingine ambaye sio yeye.
Aha, kumbe ndio wewe mamake Arusha. Hujakosea kabisa. Ndio mimi. Sawa, nashukuru sana umefika kwa wakati.
Basi sawa mzee, nimefurahi pia kuonana na wewe. Nilidhani nitakuwa labda nimekosea mtu, kumbe ni wewe kabisa. Sasa niambie habari za nyumbani kwako eti eh? Natamani nikufahamu zaidi, niweze kukujua zaidi, ili kazi yangu niweze kuipiga vizuri eti. Kwa hiyo inabidi unielezee kila kitu.
Kiusema kweli za nyumbani kwangu ni nzuri kabisa, hakuna shida yoyote. Shida moja tu ndio hiyo ambayo tunataka wewe uweze kututatulia. Mi nadhani kila kitu utakifanya vizuri, si ndio? Nimesikia kwamba kazi za namna hii wewe unaziweza kabisa. Sasa tunahitaji tu tufahamiane vizuri, yaani tuulizane maswali mawili matatu, ili ikifika hiyo siku isije ikaharibika kitu chochote, si ndio eh?
Ndio mzee, hizi ni kazi zangu eti. Mimi nafanyaga nyingi sana. Ndio maana nimekuja hapa tuweze kukutana eti, tuweze kufahamiana zaidi. Sasa mbona simuoni huyo kijana wako? Huyo Derrick mwenyewe yuko wapi? Maana natakiwa na mimi nimfahamu pia. Niweze kumuona na yeye aweze kuniona na aweze kunizoea, aweze kuniita hata mama eti, si ndio?
Kijana wangu yuko hapa hapa karibu. Nilikuwa naye hapa muda si mrefu kabla hujafika. Naona anazunguka zunguka huko anacheza na watoto wenzake. Atakuja muda si mrefu utamuona tu, usiwe na shaka, sawa? Kwa hiyo mimi na wewe tukifahamiana zaidi kabisa. Kwanza kabla hujaonana na Derrick, mimi na wewe kwanza tuweze kujuana, sawa? Sasa mwanangu Derrick, inabidi unizoee mimi kama mama yako, si ndio? Nadhani umeshanielewa, umeshaniona, umeshanizoea. Tumeshazungumza mawili matatu, si ndio? Au kuna kitu chochote unachotaka kujua? Mimi ninachoona, mimi ndo nataka nijue vitu vingi zaidi kwenye mambo yako kuliko wewe, si ndio eh? Sawa mama, hakuna shida. Mi nadhani kama ulivyosema ni kweli, wewe ndio unatakiwa ujue vitu vingi kuhusu mimi. Mimi nitakachokuwa na labda nikiwa na wewe nakuwa naitikia tu ndio mama, ndio mama. Hakuna cha zaidi. Wewe yaani unatakiwa unisome zaidi mimi. Nadhani mama yangu ameshakwambia kuhusu mimi, si ndio? Nilikuwa mimi na wewe kuja kufahamiana kwa kuonana tu na kujua vitu vichache tu ambavyo pengine ulikuwa umeambiwa tu hujaviona. Nadhani umeshaniona, si ndio mama? Sidhani kama kuna cha zaidi zaidi.
Ni kweli Derrick wangu eti, yaani nilipofika tu hapa nikakuona, nikasema huyu kijana ana akili japo ni mdogo, yaani nimekupenda eti, nimekutamani, yaani nitamani eti uwe mtoto wangu eti. Unajua mimi mpaka umri huu sina hata mtoto mmoja, yaani sijabahatika kupata mtoto eti. Nilitamani wewe ungekuwa mtoto wangu kabisa, yaani nimekupenda kwa kweli.
Mama, nashukuru sana kama umenipenda. Basi na mimi nafurahi pia tuweze kufanya kazi pamoja, uweze kuwa kama mama yangu, japo unafanya kwa kuact, lakini mi napenda uweze kufanya kazi kutoka kwenye moyo wako, ili kila kitu kiweze kwenda sawa, isije ikatokea tatizo lolote, si ndio mama? Nadhani utafanya hivyo. Mi pia nimekupenda. Mi nina bahati sana, kila nikikutana na watu wanatokea sana kunielewa, sijajua ni kwa nini.
Yaani usijali kabisa mwanangu Derrick. Yaani nimekupenda eti kutoka moyoni. Huoni kwamba hata natamani ungekuwa mtoto wangu kabisa. Sitakuangusha eti. Nyewe msijali kabisa. Mimi nimekuelewa eti. Kama ulivyosema watu wanakuelewa sana. Mimi nadhani unaonekana una roho nzuri sana. Na una heshima kwenye watu wazima. Yaani unaongea kiustaarabu. Sio kama watoto wengine eti wanaongeaongea tu vitu vya ajabu ajabu. Ila wewe unapangilia vitu vyako, unaongea kama mtu mzima. Mimi nimekuelewa eti. Yaani nimefurahi sana kufanya kazi na wewe pamoja na familia yako.
Nadhani sasa mama yake Arusha atakuwa ashamaliza kufahamiana na Deriki. Nadhani kila kitu kitakuwa kimeenda sawa. Acha basi ngoja nikamuone ili tuweze kuagana na kuondoka. Sasa mama wa Kiarusha, mimi nikushukuru sana kwa kweli kwa ujio wako. Nimekushukuru, yaani tumeshaelewana, kila kitu kimeenda sawa. Nadhani umeelewa kila kitu. Umezungumza na mimi, umeshazungumza na mwanangu, umeshatuzoea, si ndio eti? Nadhani kazi yako itakuwa rahisi sasa, sawa eh? Kwa hiyo sisi naomba tuweze kuondoka ili ukapate nawe kujiandaa, ili ukipigiwa simu kila kitu kiweze kwenda sawa. Siku ambayo mama Deriki atapokuja kukutembelea, sawa eh? Haya basi mimi ngoja niende. Mimi nakushukuru pia mzee wangu. Hakuna kitu kilichoharibika eti. Nimeongea vizuri na wewe, pia na kijana wako. Kijana wako ni mzuri sana. Hongera kwa kuwa na kijana mzuri namna hiyo. Nimempenda eti. Hakuna kilichoharibika na hakitaharibika kitu kabisa. Kila kitu kitakuwa sawa. Usiwe na hofu kabisa. Hivi baba, umemwonaje huyu mama? Anaweza kufanya kazi yetu vizuri? Mimi kama namwona ataweza vile. Sijui wewe kwa upande wako unamwonaje? Kwa upande wangu mwanangu, mimi nimemwona kama ataweza kufanya kazi yetu. Ni mama ambaye amechangamka sana. Anaelewa mambo kwa haraka sana kwa kweli. Sijapata ona mama ambaye amechangamka namna hii. Yaani hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi nadhani atafanya kazi yetu vizuri mwanangu. Na kila kitu kitakwenda tu sawa. Kwa hiyo mama, mwanangu, usijali kabisa, yule mama atatusaidia na atafanya kazi vizuri na sisi. Sawa mwanangu? Basi sawa, hakuna shida baba, kila kitu naamini kitakwenda tu sawa. Alafu siku yenyewe si ni kesho baba, siku ambayo mama anaenda kumwona mama yangu, si ndio? Tumejipangaje kwenda sasa? Ni kweli mwanangu, siku ya kwenda kumwona mama yako ni kesho. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu tumeshampanga mama huyu, kila kitu ameshakubali. Na mama yako pia yupo tayari, ameshawasiliana naye vizuri. Kwa hiyo mimi wewe pamoja na mama Jeni, pamoja na Jennifer wote tutakwenda kesho. Kama sio kesho labda ni kesho kutwa. Itategemea na ratiba ya tutakavyoiweka, yani sisi wenyewe tutaamua tu kumpanga yule mama basi. Kwa hiyo ni kesho ama kesho kutwa, uhakika zaidi ni hizo siku mbili mwanangu. Kwa hiyo usiwe na shaka, kila kitu kitakuwa sawa mwanangu.